Na mara baada ya kuweza kushiriki ibada ya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, ikiwa ni ibada ya mwaka mpya leo mwaka 2025 hapa katika kanisa la TAG Majumba Sita chini ya mchungaji kiongozi Mchungaji Dastan Kanemba. Tumemwona Mungu akimtumia mtumishi wa Mungu katika mafundisho, tumebarikiwa na huduma za uimbaji, mambo ni mengi ambayo tumemwona Mungu akiyatenda mahali hapa. Tumeweza kushuhudia kazi kubwa ya Mungu inayoendelea mahali hapa. Bila shaka wewe mtazamaji, macho yako yanaweza yakatazama kile kinachoendelea hapa katika kanisa la TAG Majumba Sita. Hakika Mungu anaitwa, yeye ni Mungu ambaye wanaweza akasema Mungu kwao ni Ebeneza. Hata sasa amewasaidia kule alikowatoa na hapo walipo, hakika ni Mungu. Tunaona namna ambavyo Mungu anaweza akafanya mambo yake kwa namna ya ajabu sana. Tumefika leo hapa kanisa hili ambalo limejengwa, ambalo linaendelea na ujenzi. Leo wakaamua wao wafanye ibada yao ya mwaka mpya katika kanisa jipya, katika jengo jipya linaloendelea kujengwa. Ni jengo la kisasa, ni jengo la kudumu linalojengwa mahali hapa, na hakika tumeona namna ambavyo kwa mkono wa Mungu kupitia kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God chini ya mtumishi wa Mungu mpaka mafuta na mbeba maono wa kanisa hili Dr. Barnabas Mtokambali, ambapo wamefanya kazi kubwa. Unaweza ukaona ni kwa muda mfupi kabisa, lakini kazi ambayo imefanyika hapa ni kubwa. Hata leo wakaweza kuabudu ibada yao ya kwanza katika mwaka huu mpya katika jengo jipya. Hakika mambo ya Mungu ni ya kushangaza sana. Hata sisi tumefika hapa kushuhudia kazi kubwa ya Mungu inayoendelea hapa kupitia mtumishi wa Mungu Mchungaji Dastan Kanemba ambaye ndiyo mchungaji kiongozi wa kanisa hili hapa. Na tutapata wasaa wa kuzungumza naye, atatueleza kuhusiana na hiki kinachoendelea hapa, lakini atakuwa na salamu ya mwaka mpya kwa wewe ambaye ni mtazamaji wetu wa NYTV. Utapata nafasi pia kuzungumza na washirika wa mahali hapa, wanazungumziaje mwaka mpya. Basi Mungu wa mbinguni akubariki unapoendelea kuifuatilia NYTV. Karibu na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ni Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi wa kwanza tarehe 1 mwaka 2025, ikiwa ni ibada ya kwanza imefanyika hapa katika kanisa la TAG Majumba Sita katika jengo jipya. Wao wakaamua leo mwaka mpya mambo mapya. Ibada leo imefanyika katika jengo jipya linalojengwa hapa kwa uwezesho kutoka makao makuu chini ya Askofu Dr. Barnabas Mtokambali ambaye ndio mbeba maono wa kanisa hili la TAG. Kazi nzuri inaendelea hapa, ujenzi unaendelea, umefika mahali pazuri. Leo wameweza kuabudu hapa, mambo yakiwa ni mazuri kabisa. Niko hapa na baba mchungaji kiongozi wa kanisa hili, Mchungaji Dastan Kanemba. Ni mwaka mpya, bila shaka atakuwa na mambo mapya mazuri ya kutuambia, lakini wewe mtazamaji wa NYTV utatamani kusikia sauti ya baba mchungaji akiwa anakutakia heri ya mwaka mpya. Baba, shikamoo.
Marhaba.
Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari na heri ya mwaka mpya.
Asante, herini pia na kwenu pia.
Tunamshukuru Mungu sana.
Amen.
Ndiyo.
Karibu tusikie, tunatamani tusikie neno la mwaka mpya kutoka kwa baba mchungaji. Leo mmeabudu katika jengo jipya. Kitu gani ambacho kimewavutia haswa mkatamani kwamba leo tuwe kwenye jengo jipya?
Kwa kweli yako mengi sana, lakini kubwa sana ni neema na uaminifu wa Mungu kwetu. Tunamshukuru Mungu aliyetupa nafasi ya kutumika na kuwa hapa TAG Majumba Sita.
Amen.
Tuko kwenye jengo jipya kama ambavyo unalitazama, na tunashukuru sana uongozi wetu mzuri wa kanisa la Tanzania Assemblies of God chini ya Dr. Barnabas Weston Mtokambali kwa kutuwezesha. Unajua tulikuja hapa tukiwa katika hali ya mkanganyiko sana, lakini kwa yeye kujitolea kutupatia jengo hili kubwa la kisasa, yani amesaidia sisi tuwe na utulivu na sasa tuwe na mtazamo wa mbele. Kwa kweli uwepo wa jengo hili ni wa thamani na wa maana sana kwetu. Ndio maana tukasema leo katika mwaka mpya, hebu tuingie kwenye jengo jipya, kwa sababu tunaamini huu ni mwaka wa ongezeko, ni mwaka wa upendeleo kwa watu wa Majumba Sita, tukikumbuka kwamba Kampeni ya moto wa uamsho wa TAG ilizinduliwa kwenye madhabahu ya Majumba Sita.
Amen.
Sisi tutaendeleza kile kitu kizuri cha mbinguni kwamba moto wa madhabahu hautazimika na uamsho utaenea nchi na duniani kote chini ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo tunapenda kushukuru, tumeupokea mwaka kwa furaha na tumeupokea mwaka kwenye kanisa letu jipya tukiendelea na ujenzi, lakini watu wamechangamka sana, mwandishi kama unavyoona, watu wamejawa furaha sana.
Hakika. Hakika.
Mahali hapa ni pazuri na tunamshukuru Mungu sana ambaye anatuwazia mema.
Amen. Mungu akubariki baba.
Amen, asante sana, nashukuru.
Walau nisikie neno kutoka kwa mama mchungaji naye hapa. Bwana asifiwe mama mchungaji.
Amen, amen.
Hongera kwa kupendeza.
Mungu ni mwema sana.
Heri ya mwaka mpya.
Jina la Yesu litukuzwe.
Kama mama mchungaji kiongozi, tusikie neno la mwaka mpya na wewe kutoka kwako.
Mimi nitoe wito kwa Wakristo wote, kanisa letu la Tanzania Assemblies of God lililoko Tanzania, lakini lililoko ulimwenguni kote, kwamba huu ni wakati wa mabadiliko sana. Tuko katika nyakati za mwisho, nyakati za kukaa katika injili zaidi, kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo kila mwaka Mungu anapotupa nafasi, hebu tuichukue hiyo kama fursa ya kuendelea kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu kusudi kubwa la kuwepo kwetu duniani kumwabudu Mungu sawa, lakini ajenda kubwa ni ya kuwaleta watu kwa Yesu, na ndicho kitu ambacho tutakitolea hesabu mbele za Mungu. Kwa hiyo mwaka mpya na mambo mapya, mwaka mpya na kazi ya Yesu iendelee mbele.
Amen.
Ndio.
Kupitia ibada ya leo kuna kitu gani ambacho umejifunza mama mchungaji?
Tumejifunza mambo mengi sana mazuri, lakini kama ambavyo tulimsikia mtumishi wa Mungu akizungumza zaidi kwa habari ya uamsho. Kama ambavyo nimetangulia kusema, uamsho ndio ajenda kubwa. Kwa hivyo tulikuwa katika kukumbushwa majukumu haya kama kanisa. Tusikae katika hali ya kujisahau, lakini tukae katika lile kusudi la uamsho. Kwa hiyo tumetoka na hali mpya sisi pamoja na kanisa letu jipya ambalo tumelifurahia sana na tumeona ni fursa nyingine ambayo Mungu ametupa kufanya kazi.
Amen.
Kwa hiyo tutakaa katika kusudi hilo hata Yesu atakaporudi.
Amen.
Yes.
Mungu akubariki mama.
Asante sana, Mungu awabariki.
Amen. Nipo na mshirika wa kanisa la TAG Majumba Sita hapa, wacha tusikie kutoka kwake, pengine atatuambia neno la mwaka mpya. Bwana asifiwe sana kaka.
Amina, amina. Bwana asifiwe.
Hongera kwa mwaka.
Amina, hongera pia na wewe.
Asante. Tukufahamu majina yako.
Kwa majina anaitwa Jonathan Daniel John, ni muumini wa TAG Majumba Sita.
Wow.
Chini ya kiongozi mchungaji mwenye maono Dastani Kanemba.
Amina.
Amina.
Leo mmeshiriki ibada ya kwanza katika jengo jipya. Kitu gani ambacho umejifunza toka umekuwepo hapa?
Ni mambo mengi tumejifunza, hususani sisi watu tunaoenda katika imani, kwa imani yetu tulionayo, kwenye kushiriki pia chini ya mwamvuli huu au jengo hili kubwa la Majumba Sita, kwetu kwa kweli ni neema na kibali kwa Mungu. Kwa hiyo kama mshirika wa Majumba Sita na tume experience kitu tofauti sana ambacho kwetu sisi tunakiangalia kwa kawaida, unaweza kuchukulia kawaida, ila sisi tulioko hapa tunamuona Mungu kupitia jengo hili, kupitia watumishi wetu, tumeendelea kumuona Mungu kila itwapo leo.
Amen. Amen.
Asante.
Amina. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tungependa kufahamu unaitwa mama nani?
Kwa majina naitwa Mama Msami, ni mshirika wa TAG Majumba Sita.
Amina.
Ndio.
Heri ya mwaka mpya mama.
Asante sana, heri ya mwaka mpya na wewe pia.
Umeupokeaje mwaka?
Oh, haleluya, tunamtukuza Bwana. Tukienda na motion ambayo tumeipokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu kwamba huu ni mwaka wa upendeleo. Hakika Bwana ametupendelea.
Amen.
Maana tayari tunaona mambo makubwa ambayo Bwana ametutendea, ni upendeleo mkubwa kwetu.
Amen.
Ndio.
Kupitia haya ambayo unaona makubwa ambayo Mungu amewatendea, natamani uniambie kuna kitu gani ambacho umejifunza kwa baba mchungaji toka kipindi ambacho umekuwa naye kwa kipindi hiki.
Asante. Yako mambo mengi ambayo tumeyapokea sisi kama washirika wa TAG Majumba Sita. Kwanza kama washirika tunamshukuru Mungu kwa sababu anatupenda. Kwamba baada ya yale yaliyotokea, Mungu amekuwa mwema mno kwetu. Hatujapungukiwa.
Mungu kwa haraka sana ametupatia mtumishi wa Mungu ambaye ana roho wa Mungu, mtii, ni mnyenyekevu. Hakika hatujisikii kupungukiwa kama washirika. Kwa hilo tunamtukuza Mungu kwamba imetufariji baada ya kile ambacho tumepitia. Lakini pia yako mengi ambayo tunaendelea kujifunza na kuendelea kupokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Tukiongelea kwa mfano siku ya leo ya mwaka mpya, hakika ametukumbusha kitu kikubwa sana. Baba ametukumbusha kwamba, yani imenipa kukumbuka kwamba oh, kumbe uamsho ulianzia TAG Majumba Sita. Kwa hiyo kwa sababu uamsho ulizinduliwa TAG Majumba Sita, yamkini Bwana yawezekana liliachilia hili kwa makusudi kabisa. Maana kwa yale yaliyotokea, ni muda mrefu tulikuwa tunasalia kwenye magodauni ya TBA ambayo ni ya majengo ya serikali, lakini kwa hiki kilichotokea, Bwana amemgusa mtumishi wa Mungu, baba yetu mpendwa, askofu mkuu, ametuletea majengo.
Amen.
Hatimaye sasa tunaanza mwaka mpya tukiwa ndani ya jengo letu la TAG Majumba Sita. Tunayo kila sababu ya kumtukuza Bwana kwamba Bwana ametupendelea.
Amen.
Amen.
Hakika Mungu awabariki na hongereni kwa hilo.
Amina, asante sana.
Asante.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina. Tunashukuru Mungu, tunamshukuru sana.
Hongereni kwa mwaka mpya.
Asante sana, Mungu ni mwema, siku zote tumeushuhudia utukufu wake.
Amina. Unaitwa kaka nani?
Amina sana. Mimi naitwa Deogratias Dafi, mshirika wa Majumba Sita. Nashukuru sana.
Amen. Leo ni mwaka mpya, mmeabudu katika kanisa jipya, mko na mchungaji mpya.
Amen.
Hebu niambie kuna kitu gani ambacho umejifunza hapo?
Amen. Tunajifunza utumishi mkuu wa Mungu, upendo wa Mungu baina yetu sisi wana Majumba Sita pamoja na mtumishi wa Mungu, maana alikotoka ni kukubwa na alipokuja nako ni kukubwa. Tunaushuhudia utukufu wa Mungu, maana Mungu ameleta baraka ya nyumba yake ya kuabudia ambayo haikuwepo, lakini sasa tunaona utukufu mkuu wa Mungu, ametupatia nyumba Majumba Sita. Tunaenda kuwa na kanisa kubwa, mega church, na tunaenda kwenye maono makubwa sana. Kwa kweli tunamwona mchungaji Kanemba ni kama tipa pale alikuwa anafanya kazi kwenye kazi ya Kirikuu, sasa amekuja kwenye eneo ambalo ni kubwa, na tunaamini atafanya kazi kwa sababu yeye ni mkubwa kutokana na utukufu wa Mungu uliokuwa ndani yake.
Amen.
Amina sana.
Ubarikiwe sana kaka.
Nashukuru sana, asante sana. Tuko pamoja.
Amen. Amina. Bwana asifiwe kaka.
Amina, amina, amina. Asante.
Heri ya mwaka mpya.
Aise, na wewe pia. Nashukuru Mungu.
Naomba nikufahamu, unaitwa kaka nani?
Mimi naitwa Elibariki Sango. Ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji.
Mwimbaji mkubwa wa kimataifa.
Sijajua neno la kimataifa huwa linatoka wapi, lakini mimi ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji ambao Mungu amenichagua.
Hongera, lakini umeongeza sifa vizuri, tumeuona utukufu wa Mungu umeshuka kupitia sifa.
Asante sana. Asante. Utukufu kwa Bwana, utukufu kwa Bwana, yote utukufu kwa Bwana.
Amen. Amen.
Amen.
Tusikie kutoka kwako, wewe ni mshirika wa Majumba Sita, mko na mchungaji mpya, mmekuwa na kanisa jipya, leo ni tarehe 1 mwaka mpya. Kuna vitu gani ambavyo umejifunza katika haya yote?
Nimejifunza Mungu ni wa majira. Kwa hiyo nimeona Mungu amefanya vitu vikubwa sana. Ametuletea mchungaji ambaye ana maono makubwa, na ninaona kuna vitu vikubwa sana vinaenda kutokea katika kanisa letu la TAG Majumba Sita.
Amen.
Kwa hiyo naona wakati wa Mungu umefika sasa wa kumfanyia Mungu vitu vikubwa kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo na sisi, na kama mimi ni mwimbaji, na naona kabisa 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 kwamba katika huduma yangu ya uimbaji Mungu anaenda kufungua watu kupitia, mimi ni mwana praise, anaenda kufungua watu kupitia huduma yangu ambayo nitakuwa chini ya mchungaji wetu mpya Kanemba.
Amen. Amen.
Yes, najisikia vizuri.
Amen. Kuna kitu gani umejifunza kwenye huduma ya mchungaji mgeni mpya ambaye mko naye, mchungaji Kanemba, kwa muda mfupi ambao umekuwa naye?
Kwa muda mfupi nimeona upendo. Mchungaji Kanemba ni mtu wa upendo na ni mtu wa kusikiliza. Yes, kwa muda mfupi sana. Lakini naamini kabisa kuna vitu vingi ambavyo anavyo tutavifaidi kutoka kwa mchungaji Kanemba.
Amen.
Yes.
Amina, niwatakie huduma njema.
Nashukuru sana, asante sana NYTV.
Amina.
Karibuni Majumba Sita.
Nashukuru sana.
Asante, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukufahamu, unaitwa kaka nani?
Kwa majina naitwa Godfrey Dunstan Kanemba, ni mtoto wa kwanza wa mchungaji Kanemba.
Ha.
Ndio.
Kaka, hongera sana.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwa chini ya baba mpakwa mafuta, wewe ni mtoto wake?
Kipekee kabisa najisikia vizuri na nimpongeze baba yangu kwa kukubali wito huu kwa kutoka Magomeni na kuja kulitumikia kanisa la TAG Majumba Sita. Sisi kama familia tumepokea wito huu na tupo nyuma yake kumsaidia kuhakikisha kwamba anatimiza yale malengo ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yake. Ndio.
Kupitia ibada ya leo kuna kitu gani ambacho kimekugusa?
Ni muunganiko wa watu ambao wamemkubali Yesu, lakini pia maisha yao hayapo tu kwa ajili ya mtu fulani. Mchungaji Kanemba ni mchungaji ambaye alianza kanisa Mbezi Juu, Victory Revival Temple, akatumikia kwa miaka kadhaa, baadaye akahamishiwa TAG Magomeni ambapo ametumikia kwa miaka 16 na sasa amehamia TAG Majumba Sita. Kwa hiyo niseme ya kwamba watu waliopo hapa ni watu ambao wanampenda Yesu na ni watu ambao mioyo yao imefunguka kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo najisikia vizuri sana kuwa sehemu ya familia hii ya TAG Majumba Sita kuanzia sasa, na tuko pamoja kuhakikisha tunaujenga ufalme wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Na wewe kuna kaupako upako kama kababa.
Amina. Kama ni mpango wa Mungu naamini na iwe hivyo.
Aha. Basi tuwatakie kila laheri na Mungu aendelee kuwatumia kwa ajili ya utukufu wake.
Amina. Mungu akubariki pia na heri ya mwaka mpya.
Asante na heri pia kwako.
Asante sana.